Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Mr Pimbi ameweza kumvaa Harmonize baada ya show ya Spice pale Uganda, ambapo tunaona Spice alimwalika Harmonize na kusema kwamba Harmonize amejishushia brand. Alichokizungumza Mr Pimbi ni kwamba akisema ujue Harmonize kakosea, uweze kujirahisisha kiasi hicho ni kushusha brand yako na kuchafua mziki wa Bongo Flava. Kama show ingekuwa Jamaica wala ungemuelewa. Konde huwa anatafuta fan base, lakini Uganda Harmonize anatafuta fan base gani? Akimaanisha kwamba hakutakiwa Harmonize kujirahisisha, akisema kwamba haitakiwi kuondoka Tanzania kuelekea pale Uganda tena kufanya show pasipo kulipwa. Ni bora angefanya kule Jamaica. Kwa hicho alichokifanya Harmonize pale Uganda, kimsingi ni kwamba amezingua sana na kusema kwamba anatakiwa mwigi kama Diamond na vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo havitakiwi kabisa kufanya na msanii kama Harmonize, kwa sababu tunaangalia ni kwamba anatokea hapa Afrika Mashariki na Tanzania iko karibu sana na Uganda, na muziki wetu unapenya sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo Uganda na Kenya. Sasa kitendo cha Harmonize kumfuata Spice Uganda na kufanya naye show, inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama amejirahisisha, lakini kingine ni kwamba kama amemshobokea hivyo mwanadada, na kitendo hicho kimeonekana kumuuma sana Mr Pimbi, akisema kwamba Harmonize ameshindwa kulinda brand, na hasa wasanii wa Bongo Flava hawataki kufanya kitu kama alichokifanya Harmonize, kwa sababu alitakiwa aende kule Jamaica, kwa sababu Spice asili yake ni Mjamaika na anaitwa Queen of Dance Hall, yani malkia wa dance hall, na aina yake ya muziki ni muziki wa kuchezeka, au sio, wa reggae, na kwa namna moja ama nyingine alishawahi kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo tunaona katika hiyo show tunaona aliweza ku appreciate kitendo alichokifanya Harmonize, kwanza kuhudhuria ile show, lakini kingine akaweza kuwapa udako kidogo wale mashabiki na kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamemuonyesha heshima kubwa sana, na alikuwa haamini kama Harmonize angeweza kufika pale, kwa sababu kuna wakati mwingine msanii anaweza kuitwa na msanii mwingine kwenye show na asipatikane, lakini kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize amefanya kitendo cha kiungwana, kwanza amemsupport, na hata hivyo ni kwamba Harmonize hapa ni kama ameongeza value katika hiyo show ya huyu mwanadada. Kwa next time atakapoenda pale Uganda itakuwa ni rahisi sana Harmonize kulink up na pia show kuwa bab kubwa, kwa sababu wasanii mashabiki wakiliona pale jina la Harmonize itakuwa ni rahisi sana. Sasa kutokana na maneno ya Mr Pimbi kwamba kuonyesha kuumizwa na kitendo cha Harmonize kwenda kwa Spice, mashabiki wamemvaa na kumponda kabisa na kusema kwamba anazingua, kwa maana ya kwamba atafute kazi nyingine, lakini sio kumsema Harmonize vibaya. Kwa nini kila siku amekuwa akimponda? Mmoja akasema dada akatoa kodi, Kasongo haamini macho yake. Yani maana yake kitendo cha yule mwanadada kwanza kuzungumza kwamba Harmonize alikuja, alinipigia simu naomba nije ni perform. Kitendo kile watu wengine wamechukulia negative, ambapo alisema kwamba Harmonize alimpigia simu na kuomba kufanya naye show pamoja na hakutaka kulipwa hata senti 5, kitu ambacho mwanadada huyo amekichukulia positive na kusema kwamba wasanii wengine hawakubali kufanya kazi pasipo kulipwa, lakini Harmonize ameomba tu kufanya naye tu show. Inaonekana kabisa kwamba Harmonize anajua kabisa kwamba pale kwenye ile audience anaenda kutafuta crowd yake au sio, ama mashabiki zake. Mmoja alisema kwamba hiyo ndio maana ya show love. Wewe. Mwingine akasema kwamba dada akatoa kodi, Kasongo kawa mdogo ghafla kama kafumaniwa. Mwingine akasema he was so shy. Hapo Nchumali alitamani amzibe mdomo. Mwingine akasema ila sold out mjinga. Mwingine akasema kwamba kaadhirika akataka kushindana na Diamond. Hii inamaanisha kwamba Harmonize alichokifanya ni kwamba alimuiga Diamond alichokifanya kwa Fally Ipupa, au sio bwana? Alivamia stage kwa waliosema wengine walivyosema kwamba alivamia stage, hakualikwa, hakuna tangazo la show kwamba Diamond atakuwepo, lakini ndio hivyo tunaona Comment Ça Va ikaimbwa pale mbele ya mashabiki zaidi ya 80,000. Mwingine sema hiyo kutafuta connection Pimbi, manake hapo anatafuta connection. Harmonize alichokifanya Uganda ni kwenda kutafuta connection na mapromota, na hii inasaidia kabisa kwamba mashabiki kuonyesha kabisa kwamba huyu msanii wanampenda. Kwa hiyo next time Harmonize pia anaweza kuandaa show Uganda. Uganda imebarikiwa sana, wasanii wakubwa wamefanya pale show tofauti na pale Tanzania, lakini pia Uganda imepokea wageni wengi sana wazito na wakubwa kuliko Tanzania, hasa katika upande wa burudani, na tunaona wasanii wengi wa Marekani washafanya show pale Uganda. Kwa hiyo hii inamsaidia pia Harmonize pia kujipambanua kimataifa. Mwingine akasema kwamba Harmonize amezingua hapo mwanangu, da huyu dada ndio anazingua, ongee public hivi anazingua. Mwingine akasema kwamba kwani ana miaka mingapi hajafanya show Uganda? Uoni hiyo ndio njia ya kukutana na mashabiki zake na kujitangaza pia, labda simu ni zinaweza zikaita, alafu mnakimbilia kushusha brandi wakati hamna brandi kubwa kihivyo. Hilo sio kosa, wakati mwingine ndio njia ya riziki pia. Kama akina Wizkid wanaenda kuunga mkono show za wasanii wenzao, waache wasanii wajitangaze hata kwa bure, alafu majibu yanakuja baadaye. Lakini yani wakae Tanzania tu watapataje dili? Sasa acheni ujinga wachambuzi, acha wajitoe. Huwezi kujenga brandi kwa kukaa sehemu moja tu, hata vitu vya bure ni matangazo ya brandi yako pia. Akitoa mfano kwamba kwa wenzetu kule wa Nigeria wamekuwa na kasumba ya kusapotiana. Unakuta msanii anatokea pale Nigeria anaenda London pale O2. Tunaona wa Nigeria wanajaza ukumbi na vitu kama hivyo, wanasupport. Hiyo ndo maana ya kusapotiana, au sio bwana? Lakini kwa upande wa Harmonize alichokizungumza huyu shabiki nimependa ni kwamba angeweza kukaa Tanzania, manake ilikuwa ni bure, lakini alivyoenda pale Uganda manake amejitangaza. Kwa hiyo inaonekana pale ameshapata connection kwanza, amekutana na waandaji wa show. Next time akienda kuandaa show yake pale Uganda, basi itakuwa ni show ya kukata na shoka, na inaonekana kabisa pale Uganda kuna mashabiki ambao wanatamani kuona wasanii wetu, lakini ndio hivyo tena Harmonize akaona hapana, aende aungane na Spice. Wewe shida yako iko wapi au una shida gani? Kwani Harmonize alivyoenda kwa Burna Boy hakupewa chochote, mbona haukuongea? Kajua kuadhirika, kamtumia message kuomba aonekane kama Diamond, yani aonekane kama Simba. Vipi kule Ufaransa nako alitoa pesa ama free boti au sio bana? Soma upya caption ya Pimbi, kisukari kinaua ujue. Na wewe rudia kusoma comment yangu. Simba mwenyewe siku hizi anakata Afro Nation, unadhani ataweza kuomba kuperform Uganda? Mwingine akisema kwamba mwingine akasema juzi Monde akiimba Ufaransa lilipo si watu walioji mkamwekee ukuta mkasema anajitangaza. Sasa iweje Konde useme anadandia anashusha brandi? Yani wewe utajulikanaje bila kujitoa? Nataka asubiri kuitwa halafu fan base yake itakuwaje? Hata kwenye maisha lazima ujichanganye. Huyo dada kaona ni mpambanaji, ndio maana akaamua kuwapa kodi, ndio maana Hamo akamshukuru Leona akichukia ni moja kumtangaza kuwa muoneni alafu so ikampatia kazi baadaye na akapokelewa kwa heshima kama show yake. So usituchanganye, manake yote 9 10 Harmonize amejitangaza. Dondosha maoni yako kisha subscribe.